Wakifikia umri wa kuolewa, wakichelewa kuolewa, huwa wana matatizo mengi sana yanayofanana na haya maswali yenu. Kweli kabisa, yani sio kificho. Nitakupeni reality, vitu nilivyopambana navyo. Mabinti wawili nilikwenda kuzungumza live, baada ya kuzungumza nao nikawaambia wazazi wao, nikawaambia huyu akipata mume huyu, kesi hii alionayo haitomjia, na ninakuhusieni msimpeleke tena kwa waganga, wanaweza wakamshawishi vibaya, kwa sababu mganga atamjua au shida yake ni nini. Akishamjua atamshawishi kitu kibaya, pengine atajua yeye ndo ataka kumuoa, basi kweli atamchukua yeye kivyake vyake anavyojua. Hali fulani zilijitokeza kwa binti, ana maruerue, mkimya mkimya, anajisikia kukaa kaa ndani peke yake tu, mara ndio kama hivyo kutetemeka, mara nini, akaanza kuitwa watu, akamsomea akamsomea akamsomea. Basi siku hiyo ndo nikashtakiwa, huyu bibi yuko hivi hivi hivi, na ameshaitiwa mashehe wengi kumsomea, lakini zikipita siku ngapi yuko tena hivi hivi. Ah, nikamwambia na mimi nimekuwa shehe wa kazi wa ruqya sasa. Ah, bismillah, ngoja nisikize. Nikaanza kumdadisi maswali moja baada ya jingine, kamuuliza hili, kamuuliza hili, kamsoma, kamuuliza, kamuuliza, mpaka nikagundua ndoto alizoniambia anaziota, shida shida zake anajisikia. Nikajua huyu shida kubwa ni hii. Huyu Mungu akimpa mume huyu, mashetani yote ataingia mfukoni hapa. Nikamwambia familia yake, Mungu akajalia kweli, wenyewe wakatafuta ndugu yao mmoja wakamwozesha, mpaka leo ninavyofahamu hakuna shetani, hakuna shetani. Na mwingine hivyo hivyo ilitokea naye, yeye aliolewa akakaa vizuri, baada ya kupata mtoto mume wake akafa, lakini hakuwa na shetani tena. Sasa kipindi kile cha ule utoto ule kama kimeshapita, hakusumbuliwa na mashetani tena. Naona maswali yalivyokaa haya, Mwenyezi Mungu awape na waume wa kheri.